Hii ni ripoti kamili kutokea mkoani Kilimanjaro iliyoandaliwa na mimi mwandishi msomi naitwa Kurumba Alibabazi, ikimhusisha mkuu wa wilaya James Kaji. Alikuwa anatuhumiwa na tuhuma za kumpiga mwananchi kofi la bega katika ofisi yake. Taarifa hiyo imeripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari, huku yeye mwenyewe akidai kwamba hawakumtendea haki ya kumsikiliza. Lakini pia katika taarifa hii tunakueleza kisa na mkasa cha familia ambayo ilifika katika ofisi yake na kicho kizaazaa kikatokea, huku ikihusishwa mlalamikaji mkubwa katika tukio hilo ambaye ni Gertrude aliyedai kwamba alipigwa kofi la bega na mkuu wa wilaya ya Moshi. Ameibuka na mapya tena akidai kwamba alipigwa kofi jingine la kwenye shavu, kitu ambacho waliokuwepo katika ofisi hiyo wengine wote wanadai kwamba haikuwa ni kweli kwa sababu wao waliona tofauti. Lakini pia dada mkubwa wa Gertrude akieleza kwamba Gertrude ana shida ya akili na yale aliyoongea watu hawapaswi kuyaamini.
Jina langu naitwa Rose Patrick Shio, ni mama wa baba mmoja na watoto sita. Nimeolewa na naishi kijiji cha Otaruni, Kibosho Kati. Mimi nilipigiwa simu na mtu kwamba nikamchukua mamangu anaumwa. Nikaenda kweli nikamkuta mamangu anaumwa na nikaenda nikamchukua. Nilivyomchukua mama yangu nikampeleka kwanza nyumbani kwangu kwa sababu nilikuta ana mazingira ambayo hayafai, nikaamua nimpeleke kwanza nyumbani nikamsafishe ili ndo nimwandae kumpeleka hospitalini. Wakati namuandaa mama yangu kumpeleka hospitalini, nikapata taarifa akina Matei wananitafuta na polisi kwamba Matei Paul Ngilisho huyo ambaye amemshtaki pia huyu DC.
Matei ni akina nani?
Kwamba Yeye ni ndugu wa ukoo, ni sijui mwenyekiti wa ukoo, ni mwenyekiti msaidizi wa ukoo.
yeye ni nani wako?
Nilivyosikia hizo habari nikabidi nipigie mwenye nani balozi wa huko Kirima nimwambie kwamba kuna nimekuja kuchukua mamangu hapo na nasikia natafutwa na polisi na sijui ni nini nilichokifanya. Huyo mama akaniambia haina shida, kama umemchukua kwa ajili ya matibabu wewe mchukue mama yako. Nikaenda tena kwa kitongoji wangu nikamueleza kwamba mama yangu nimeenda kumchukua na ana hali mbaya na nataka nikampeleke hospitalini, lakini kabla sijampeleka naomba ukanisaidie kumwangalia maana nimeshasikia natafutwa na polisi. Yule kitongoji akaja na kitongoji wa jirani wakaja kumwangalia mamangu na balozi wao. Wakaja kumwangalia mama yangu wakamchukua maelezo, wakaniambia niende dawati. Kusudi kama wale wa Kirima wanamtafuta wanasema umemuiba, wewe nenda tena dawati. Nilipofika pale dawati, mama dawati hakukubali kunipa karatasi yote, aliniambia kama ni mama yako mzazi, naomba ukampeleke hospitalini alafu mtu atakaye kudai akudai, unione mimi. Mimi nikarudi nyumbani, nikaenda nikamchukua mamangu, nikampeleka Mawenzi. Kumfikisha Mawenzi pale, alishinda pale kutwa nzima, tulikaa mpaka saa 4:30 ya usiku, mama yangu akafariki. Nikatoa taarifa, wa kwanza nilimpigia huyu mzee, akaniambia atampigia katibu wa ukoo na alipiga kwa katibu wa ukoo. Kesho yake tulikuja Mawenzi kuhifadhi mwili wa mama. Baada ya mama yangu kufariki niliondoka kwenda nyumbani kwangu usiku ule kwa bajaji. Nilirudi kuja kumhifadhi mama asubuhi pale Mawenzi. Kwa hiyo nikawa tumerudi sasa kule nyumbani kutoa taarifa kwamba mama amefariki, na kuna wamama walinisindikiza na ndugu zangu walikuja, wamama mwingine. Tukawa tuko pale na huyo mama yangu mdogo ambaye ni mke mdogo wa baba yangu. Tukawa tuko pale na mama mkwe wangu tuliteremka naye pale. Basi tukaendelea na shughuli za kuandaa mazishi. Kwa sababu yale mazishi tuliandaa kama siku 5. Watoto wangu Dar es Salaam wakaniambia, mama, tumeshapata mchango kwa kiasi fulani cha hela huko je? Nikamwambia mimi huku sijachanga ila nina chama changu. Kwa hiyo chama changu kitanipa hela, nitatoa kiasi fulani. Tukakubaliana tukasema hii hela inatosha. Kwa hiyo tumzike bibi. Tukakubaliana. Sasa wakati sisi tunaandaa mazishi pale nyumbani, tunapofanya usafi, watu wanavojaa pale na nini, kumbe huyo kaka Salvatori na Matei wana kikao chao kule kwa Salvatori. Kumbe wanajiandaa kunitengenezea mimi kesi ya mauaji. Basi sikujua, lakini sisi tukaendelea na mazishi. Siku ile tunakuja kuzika, nikaja Mawenzi, nikaja kutoa taarifa kwamba tunazika ni Jumatano, nikaja Jumanne, nikawapa taarifa kwamba tunazika kesho. Niko na wadogo zangu. Wakasema hakuna shida. Kwani kuna changamoto yote? Nikamwambia ila mje na barua ya mtendaji ya utambulisho na kile kibali nilichokupa.
Ambacho ni cha mazishi.
Ambacho walinipa kile kikaratasi ambacho kinaonyesha pesa ya kuja kulipia pale ndio upewe. Nilivyofika pale nikaambiwa nenda polisi, kuna tetezi zimekuja hapa kwamba kuna Shaka na hiki kifo cha huyu mama. Nilipofika pale, OC Saidi akaniambia kwamba mama, wewe umemuua mamako alafu unataka kuzika bila ruhusa, bila wenzako kujua. Nikamwambia kwani ni nani hajajua mama, na tangu juzi timu yote imetia pale, watoto wa dada yangu wapo, wa mdogo wangu wapo, ni kwa nini unasema kwamba mimi nazika mwenyewe? Akasema yeye ndivyo ilivyo, tena sitaki uwe na maswali mengi. Nikamwambia kwa hiyo hiyo postmortem inafanyika lini? Akasema ni leo leo. Nikamuuliza kwa maana hiyo tukishafanya tutapewa ruhusa kwenda kuzika? Akasema ndio. Basi magari yote pale yakaandamana, tukarudi Mawenzi, gari ya kuchukua mwili wa marehemu na jeneza lilikuwa pale tayari. Tukafika pale, nikamwambia yule mtu wa kuchukua mwili wa marehemu, nikamwambia sasa hivi tunaelekea KCMC, mama anaenda kufanyiwa postmortem. Kwa hiyo naomba tuelekee wote kule ili tukitoka pale tuchukue mwili wa mama tukauhifadhi. Nimefika pale KCMC, mama yangu akaingizwa huko ndani. Ule daktari wa kula akauliza kile cheti, kibali cha mazishi kilichotoka Mawenzi kilichoelezea kifo cha mama, wakasema hawana. Wakaulizwa kwa nini mmekuja bila hicho kibali? Wakasema hatujapewa. Lakini sisi pale tumenyang'anywa kile tulichokuwa nacho, kile changu nilichopewa. Nikatoa shilingi 100,000, nikaambiwa nilipie shilingi 100,000, nikalipa. Alafu yule mtu wa mochwari akaondoka na kile. Nikamuuliza sasa kile kingine kiko wapi? Akasema hatutoi kwa sababu mwili hapa bado unarudi. Ikabidi tumnyang'anye tena kile, tukamuomba tukakipiga picha. Basi tukaondoka na mwili. Kufika pale yule mama ndo anajieleza sasa, yeye ndo amechukua mzigo. Yeye ndo anajieleza, sisi tena hatuna mamlaka ya kujieleza wala mimi, kwa sababu mimi tayari si mtuhumiwa. Na mamangu akaingizwa kule akafanywa postmortem, kaonekana amevunjika mbavu 8. Upande mmoja 3 na upande mmoja 5. Sehemu nyingine hakuonekana hata ana damu imevujia mahali wala nini, wala kule kwenye matumbo sikuona huko damu. Isipokuwa mama yangu alikuwa na vidonda vya tumbo vikali sana, na pia kulikuwa kunaonekana washuwashu, yani mapafu yalikuwa yameisha sana ya mama yangu. Mpaka yule daktari akauliza, huyu mama alikuwa anakunywa pombe? Nikamwambia ndio, na ugoro pia alikuwa anakula ule wa kula mdomoni. Akasema mhm. Kitu kingine ambacho yule daktari aliuliza, alimuuliza huyo kakashio huyo Salvatori, nani alikuwa anaishi na huyu mama? Akasema ni mimi. Wewe ndio ulikuwa unamtunza? Akasema hapana, ni mke wangu. Mke wako aliwahi kukuambia huyu mama ana shida? Akasema hapana. Basi yule daktari akaendelea na kazi yake. Baadaye tunatoka hapo nje, OC Saidi akasema sasa hapa kinachofuata kila mtu aende mahakamani, wakati tunasubiri vipimo kutoka kwa mkemia, lakini huyu Rose anaenda lock up. Sasa ule mdogo wangu akaulizwa, mama anaenda kuzikwa leo? Sasa kila kitu kipo na msiba tumeshaandaa kila kitu. Akasema mama yangu azikwi leo. Mimi nikasema jamani, msiba nimeandaa kwa gharama kubwa na hakuna mtu aliyetoa mchango yoyote na hakuna mtu aliyenifuata hata kunipa pole juu ya kifo cha mama yangu. Alafu mnasema asizikwe. Kwa maana hiyo mnapoteza pesa yote iliyokwisha kuandaa msiba. Wakasema, mdogo wangu akarudia tena, mama yangu hazikwi leo. Nimesema. Basi mimi nikanyamaza. Baadaye OC Saidi akaniambia nipande mbele kwenye defender. Nikaenda polisi, kashushwa pale, nikawekwa kwenye chumba fulani. Watoto wangu wakafanya kila waliloliweza pale kuongea kufanya nini, haikuwezekana kabisa. Basi baadaye watoto walinifuata wakaniambia, mama badilisha nguo unaenda lock up. Akaniambia kwamba unaenda lock up. Nikabadilisha nguo. Wakaniletea dera na nguo nyingine tracksuit za kuvaa kwa ajili ya baridi. Nikabadilisha zile nguo nyeupe nilizokuwa nimevaa kwa ajili ya kwenda kumhifadhi mamangu. Nikavaa zile nikaingia lock up. Kwa hiyo nilikaa lock up pale siku 4. Baadaye mkuu wa kituo akasema, akauliza kwa nini huyu mama yuko hapa na wakati hapa hamna lock up, hapa lock up ya kike iko Majengo. Akaambiwa OC Saidi amesema akae hapa hapa. Akasema huyu mama anateseka, baridi inamtesa na hapa hakuna askari wa kike anakaa hapa muda mrefu. Huyu mama aondoke aende Majengo. Yule mama hakukubali. Baadaye mkuu wa kituo usiku umefika akampa nani gari ikarudi, OC Saidi alikuwa ameondoka nayo, akasema huyu mama, akanipa askari wa kike niondolewe pale nipelekwe Majengo. Ndo Majengo nikaenda kukaa tena siku 20. Kawa natembelewa pale, walikuwa wanakuja maaskari wananiuliza na waambia ilivyokuwa, wanaondoka. Walikuja mpaka wanasheria sijui walikuwa wametumwa kutoka Dar es Salaam, wananihoji, wananiuliza, wanaondoka. Siku hiyo ndo nikasikia kwamba unapelekwa mahakamani. Fika mahakamani Ndio kesi inaendelea mpaka leo bado haijazungumza.
Ndio ukatoka kwa dhamana.
Nikatoka kwa dhamana pale. Kwa hiyo mtoto wangu ambaye anafanya kazi serikalini ndo aliniwekea dhamana pamoja na rafiki yake ambaye alimtafuta tu haraka haraka, manake ile ilikuwa ni ghafla.
Baada ya kukaa siku 24 kwa tuhuma ya kumuua mama yako, ilikuwaje ukaenda ofisini kwa DC wewe na mdogo wako analalamika amepigwa?
Mimi pale ofisini kwa DC nilifika kwa sababu nilikuwa nimeenda Mawenzi kutafuta kile cheti, kujua cheti cha mamangu nani alikichukua. Kwa sababu nilikuwa natakiwa nichukue kile cheti ni mimi ambaye nilipeleka mgonjwa na nijue taarifa za mamangu nini kilimuua, kusudi nijue mimi kesi yangu huku mbele itakuwaje, Nikakitumie kama ushahidi mahakamani.
ili ukakitumie kama ushahidi.
Nikaenda Mawenzi, Mawenzi wakaniambia kile cheti kilisainiwa na kuna mtu alichukua. Sasa wewe nenda kule kwa kule Rita waombe kama watatukubalia sisi Mawenzi tukupe ile kopi yake, lakini hiyo kopi hatutakupa, ni lazima ukaje na askari. Nilivyoenda Rita wakaniambia hicho kitu hakiwezi, sisi hatuwezi kuruhusu. Kwa nini Mawenzi wamekurudisha huku? Kwa nini? Ndio siku hiyo sasa huyo dada yuko pale Rita. Wakati niko pale Rita, nimeshaongea na yule dada pale Rita, akaniambiaje, sasa hiki kitu hatuwezi kukusaidia. Sasa mtu ambaye anaweza kukusaidia hii kitu ni yule baba pale, nenda kamuone.
Ambaye ni nani?
Ni Dasi. Nikaenda kwake, bahati nzuri baba mzima. Bahati nzuri nikamkuta yuko na huyo nani, nikamkuta yuko na Juliana. Baba akanikabidhi kwa Juliana na akampigia katibu wa Mawenzi kwamba anisaidie kuhusu kujua nipate hiyo taarifa ya mama yangu. Basi mimi nikaondoka nikawaacha pale, lakini ameshanipa namba ya Juliana. Nikaenda pale Mawenzi tena, nikaenda kwa yule katibu, wakanisikiliza. Sasa wakaniambia kwamba wewe utaenda, lakini siku tunakupa hicho kibali, si hatuwezi kukupa wewe kwa sababu wewe sasa hivi ni mtuhumiwa, unatakiwa uje na askari. Nikamwambia sawa. Nikaenda tena kwa askari yule ambaye ni mpelelezi wa kesi yangu, nikamwambia imeambiwa kwamba unatakiwa uende kule upewe kile cheti siku ambayo kinahitajika wapi? Mahakamani. Yule askari akaniambia kwamba haitawezekana, sisi hatutaweza kwenda, ni mpaka kule mahakama waandike barua. Nikamwambia mahakama kuu haiandikagi barua. Mahakama kuu anatakiwa faili likifika pale lina kila kitu. Kwa nini unanidanganya? Mnataka mimi nifungwe? Kwa hiyo kila kitu sasa hivi kinatakiwa kiwe kwenye faili langu. Faili litakapoenda mahakama kuu kila kitu kiwepo kule. Akasema ndio hivyo. Kumbe sasa yule baba amenyimwa asifuatilie hicho. Nikarudi kwa Dasi. Wakati nafika pale sasa sikumkuta Dasi. Mimi nilikuwa sijui hata anaitwa Dasi, nilikuwa namuona ni mweusi, sasa ndo namtafuta. Nafika pale namkuta sasa mkuu wa wilaya anaongea na yule sekretari wake pale. Akaniambia mama una shida gani? Nikamuelezea. Akaniambia mfuate huyu dada, mwambie akuandikie barua aite hao watu walete. Kwani kama ikipo kwa nini unatafuta kingine Mawenzi? Hawa watu waite wakilete. Basi huyu akaniandikia barua nikazipeleka, wakaitwa wakaja pale. Siku ile ya kwanza wakasema sio wao wanacho, alionacho ni yule mdogo wangu. Yaani yule Salfa na Mateo wakakataa sio wao wanacho. Mkuu wa wilaya akamwambia nyie si ndio mlikuja kuchukua mwili mkaenda kuzika baada ya kuzuia mazishi yaliyokuwa yameandaliwa na watoto na wajukuu wake, mlikuja ninyi kuchukua mwili? Akasema hapana, mdogo wake ndio tumeshamkabidhi. Mkuu wa wilaya akaagiza yule mdogo wangu aitwe kesho yake. Ndio tukaja kesho yake. Tulipofika pale tukaingia tukakaa, yule mdogo wangu akasimama, akaulizwa wewe unaitwa nani? Akasema jina lake. Akamwambia Akasema anaitwa Getruda Patrick Shio.
nani?
Kile cheti cha mazishi kiko wapi? Akasema ninacho lakini sitoi mheshimiwa. Akaulizwa tena mara ya pili, akasema mheshimiwa, ninacho lakini sitoi. Kwa nini ukitoi? Kwani mimi si mtoto? Hata mimi nastahili kuwa nacho. Akaambiwa sasa wewe una tatizo, mwenzako ana shida tayari mahakamani, kinatakiwa kikamsaidie mahakamani. Akasema nimesema mheshimiwa sitoi. Baada ya kukataa kutoa kile cheti, alimwambia Dasi apige simu kwa OCD amwambie aje na askari wa kike, kwa sababu yule amekataa kutoa cheti ili aende akatoe maelezo kule polisi kwa nini amekataa kutoa kile cheti. Hakuna kitu kingine kilichoendelea.
Askari wakaja.
Askari walikuja na wakamsikiliza mheshimiwa, ndio wakaondoka naye. Na mimi pia nikaambiwa nikafungue kesi ya kutishiwa kwa sababu mimi nilikuwa natishiwa sana. Hata hapa sikaagi. Huwa nakaa Kama ndege nakimbia naenda Tanga, nakaa kidogo Dar es Salaam hivyo hivyo na kurudi rudi.
Pale ofisini mlikuwa watu wangapi wakati kabla ya askari hawajaja, na walikuwepo ni wakina nani kama unawafahamu unaweza kutaja kwa majina?
Pale ofisini nilikuwepo ni mimi ambaye ni Rosi, alikuwepo huyu mzee Francis, alikuwepo Salvatori, Matei na huyo Getruda, alikuwepo Dasi, alikuwepo dada Juliana, alikuwepo mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji hakuwa hiyo siku. Alikuwa jana yake.
Okay.
Alikuwepo kwenye ile meza kuu.
Mtendaji wa kata au mtendaji wa kata?
Alikuwepo mtendaji wa kata na wawili wa pande zote Kirima na kule Utaruni kwetu. Alafu alikuwepo baada ya hapo kuja huyu OCD, kulikuwepo na mwanasheria wangu aliitwa pale, kulikuwepo na katibu wa afya wa Mawenzi na yule sijui na Warita, sijui ni katibu au ni mwenyekiti.
Okay.
Ndio.
Sasa Gertrude ambaye ni mdogo wako analalamika kwamba DC alimtukana na lakini pia alimpiga kofi kwenye bega. Alimpiga kabla ya askari kufika au baada ya askari kufika?
Hajapigwa kabisa. Hajapigwa kabisa. Hapana, Gertrude hajapigwa kabisa. Kwa sababu hata kama alikuwa amepigwa ina maana maaskari walipofika pale si wangemkuta mtu anayelia. Hata anatoa machozi. Hajaguswa kabisa.
Wewe una ugomvi wote na Gertrude kiasi ambacho yeye aseme amepigwa alafu wewe dada mtu useme kwamba hajapigwa?
Yaani mimi sina ugomvi na Gertrude kabisa.
Na ni mdogo wako kabisa?
Sina ugomvi naye wa aina yoyote. Hapana. Ni mdogo wangu, na hata haya yote yaliyofanyika aliyoshirikiana na kina Matei pale, alipewa rushwa akaambiwa akubali kupata apewe mtaji anizalilishe mimi aseme nimeua, na si kama Gertrude mimi nina ugomvi naye wala hatujawahi kugombana naye.
Ana shida yoyote ya akili useme kwamba ni mtu anaweza kaongea kitu akijakuwepo?
Shida ya akili anayo. Sababu mdogo wangu alizaliwa akiwa na kama miezi 6, alipigwa kichwa na baba, wakakuwa wanagombana na mama wakambonda kichwa akaponea Mawenzi. Kwa hiyo kichwa chake kina shida fulani. Na pili anakunywa sana pombe, yani ni mlevi na anakunywa pombe kali. Ndio.
Lugha ambazo zilikuwa zinatumiwa na DC pale, naeleza kwamba hata pia kina hao kina Matei unawataja, wanaeleza kwamba DC alikuwa na lugha za kibabe za kutukana.
Yaani mimi kitu nilichokiona kwa DC, niliona ametoa rozari. Akawaambia kwa haya mnayoyafanya huko kwenye mila zenu, huko kwenye ukoo, kukandamiza watu na kutesa watu na kumkandamiza huyu dada, jueni kwamba yupo Mungu. Iko siku Mungu atawaumbua. Mimi sijaona mambo ya kupiga wala kutukana wala lugha ya matusi kwa DC.
Okay, sasa unahisi shida ni nini? Yaani mgogoro wa ndugu zako kuhusishwa kwa DC hadi mwisho. Sasa ndio swali langu la mwisho. Shida kubwa unahisi ni nini na kwa nini hapa DC anakuja kuhusishwa kwenye mgogoro wenu?
Yaani shida kubwa pale kaka ni sisi tumezaliwa hatuna kaka. Yaani mama yetu ni mke wa ndoa wa baba, na pale kuna shamba ambalo wao wanategemea kuliuza milioni 200. Sasa hilo shamba ni mali ya baba yangu, na baba yangu alifariki akaachia mama yangu. Na bado baba alikuwa ameoa mke mwingine, na huyo mke anatakiwa pia naye apate haki pale. Shamba hilo ni mali ya baba, na alipofariki alimwachia mama, na hata sasa hivi kuna hukumu iko mahakamani ilitoka shamba ni mali ya mama kwa sababu ni mke wa ndoa, na sisi tumebaki wawili, na hata kuna dadangu alifariki naye ameacha watoto, na hao watoto pia wanatakiwa wapate haki pale. Sasa lile shamba kuna mtu anaitwa Salvatori ndiye anayemtumia Matei Francis Shio ambaye ni mtoto wa baba yetu mkubwa, anadai watoto wa kike hawaruhusiwi kurithi shamba, mila na desturi za Kikibosho au za Washio hawaruhusiwi mtoto wa kike kurithi. Kwa hiyo ndio vita kubwa iliyoko pale.
Kwa nini ashindane na wewe afu aungane na Gertrude na kati Gertrude pia ni mtoto wa kike?
Hata kipindi cha nyuma walimtumia mama kwamba wakawa wanamshika mama, wanamshikilia mama, mama alikuwa anakaa kwangu wakamchukua, na kuna arabi nilifungua polisi kwamba walimuiba mama kwangu nikiwa niko Dar es Salaam na muguza mume wangu alipata operation, wakamuiba mama, na nilikuja nikafungua arabi. Hiyo kesi iko polisi
ili wamshawishi
mama ili akubaliane nao awaandikie lile shamba, amwandikie huyo Salvatori shamba. Na kuna hati feki walileta pia kwa mheshimiwa, zile hati zimekatiliwa ni feki, wameushi kwamba wauze lile shamba.
Mwisho kabisa, kuna Watanzania walioamini maneno ya mdogo wako, lakini waliamini kwamba DC wa Moshi Kaji kwamba ni mtu Mkorofi, ni mtu aliyempiga mdogo wako na anatumia lugha ambazo sio za staha. Una lipi la kuzungumza sasa wewe ambaye ulikuwepo eneo la tukio na wewe ndio ulienda kulalamika kwake, labda usingeenda kulalamika hayo yote yasingetokea?
Mimi naweza nikasema hivi, Matei siku zote ni mtu ana maneno ya ubabaishaji sana, ya usingiziaji vitu vya uongo. Kama aliweza kunisingizia mimi nimeua mama yangu na wakaweza kufanya kitu cha kufoji cha kuvunja mama yangu mbavu ili wanisingizie mimi ndio nimemvunja. Anashindwa nini kumsingizia DC pale kwamba alitukana? Ashindwi.
Walimuona Gertrude wamchukulie ambaye ni mdogo wako, wamchukulie ni mtu wa namna gani?
Ni mgonjwa wa akili. Ndio, na mlevi. Ndio. Kwa sababu kama ni mtu mwenye akili, lile eneo ni kama ni langu na yeye. Sasa yeye anatumia watu wengine kwamba wakafaidi lile eneo wakati eneo ni la kwetu mimi na yeye. Na ana watoto. Tena yeye ana watoto 9. Ambao hata watoto wake nimejaribu kuwasaidia wasome, ameshindwa kusimamia watoto wasome. Hata mtoto niliyekuwa nimemhamisha Marangu nikamleta Mangisina nikamlipia ada pale, alimhamisha akampeleka mtaani, akaenda kuzurura, mtoto amaliza form 4 amekosa, amepata 0. Sasa hivi bado mtoto amekuwa mtoto wa mtaani. Mimi anachanganyikiwa na watoto wangu, anawaonea wivu kwa sababu nimesimamia familia yangu. Mimi nilikuwa fundi cherehani, lakini watoto wangu wamesoma na nina mainjinia. Sasa anaona wivu kwa sababu gani?
Unahisi kuna dalili za wanasiasa kuingilia hili jambo lenu, japo lilikuwa la kifamilia limeanza kutafsiriwa sasa hivi kama ni la kisiasa kwa sababu mkuu wa wilaya ameingizwa huko?
Ni Chadema.
Nani ambaye ni Chadema?
Huyu Matei ni Chadema. Isipokuwa Salvatore yeye sielewi yuko upande gani. Ndio, ila Matei namfahamu ni Chadema.
Mimi naitwa Francis Peter Shio. Sasa hivi nina umri wa miaka 74. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa ukoo wa Shio na baada ya kustaafu ndio walinichagua, basi wakaniona niwe makamu wao mwenyekiti. Lakini katika ile halmashauri kulikuwa huyu mtu anaitwa Matei alikuwa ni mtu matatizo sana, kwa sababu Matei alikuwa ni chama cha Chadema, mimi ni CCM, na wengi wa ile halmashauri ya Shio walikuwa CCM, lakini Matei na watu wengine wawili ni Chadema. Kwa hiyo tulikuwa kidogo kuelewana kwetu kulikuwa ni tatizo, na mpaka leo hatuelewani vizuri na Matei kwa sababu Chadema alitaka niwe Chadema, kaambia haiwezekani, mimi ni CCM mpaka nitakapoenda kaburini.
Ilikuwaje wewe ukafika kwa DC na unafahamu nini juu ya Gertrude ambaye ni mdogo wake wa huyu kueleza kwamba amepigwa na kutukana na DC?
Nani na Mama Rosalia yuko, mimi ndio nikaingia kumkuta DC. Ile meza pale kulikuwa kwa watu wengi, viongozi walikuwa pale kama hao wanavyotabia mtendaji wa kata wa mbili sio wa kijiji, balozi wa kwake nyumba kumi, mwenyekiti, mtendaji wa mwenyekiti wa kitongoji alikuwa kwa mama mmoja anaitwa Masi. Basi nilipowakuta pale nilikuta DC akiendelea kuongea kwa sababu nilikuwa nimechelewa kidogo, akiwapa maneno ya busara, akiwaambia jamani, acheni kumnyanyasa huyu kwa sababu ni mtoto wa kike. Nyinyi hilo mnalotegemea na nini halitawasaidia lolote. Heshimuni Mungu. Na alikuwa anatasbihi pale, ni mzee wa dini, na maneno alikuwa anatoa ni ya busara, rosari. Maneno alikuwa anawaambia ni ya busara, yaliniingia. Nikasema laiti tungekuwa na viongozi wa namna hii kila mahali duniani, wakawa wanazungumza kama huyu anavyozungumza, balaa nyingi zingeisha.
Mdogo wake wa Rosalia anaitwa Gertrude anadai kwamba alipigwa na kutukanwa na DC ambaye pia ni ndugu yenu kwenye ukoo. Hilo lilitokea wewe ulipofika au kabla hujafika?
Hilo litakuwa lilitokea kama lilitokea, na nafikiri alikutokea, maana haikuchukua muda mrefu ninavyoambiwa.
Anzia tu halikutokea.
Halikutokea. Lakini pia niwaambieni nyinyi mabwana mfahamu, huyo mdogo wake Rosalia anaitwa Gertrude ni mtu wa pombe nyingi, ni mtu hata ukiangalia mwili wake na jinsi yule ninavyomuona, kusema kweli akingemshindilia hata kibao, tungekuwa tunaongea masuala ya mochwari, tusingekuwa tunaongea ile la sasa hapa. Wala hafai kupigwa ile, ni mlevi tu, wala hata elewa kinachokifanya. Lakini jamani, eleweni, watoto wa huyo mama Gertrude, huyu Rosalia ndio amewasaidia, amewasomesha nini, na yeye mwenyewe amemlisha, amemtunza sana.
Ana shida yoyote au changamoto ya akili ambayo inahusisha na kuongea kitu ambacho hakijatokea, ama ni kitu gani kiko nyuma kusukuma hilo?
Matei kama nilivyosema ni mtu hatari, ndio anatumia mchongo huo bila kumpata huyu. Hata yule alipowekwa ndani angewekwa. Matei anamtumia huyu tena kwa haraka, kuharakisha mambo ili waweze kuuza lile shamba na akijua ni mmoja wao. Na Matei na Chadema yake hiyo ni hatari baba.
DC anaingiaje hapa sasa? Kama ni mgogoro wa shamba mtu kwa mtu, DC anaingiaje kuwa sehemu ya kuonekana kwamba amempiga mtu na ametukana watu?
Maisha ninavyomfahamu ile nilivyomwona ile DC na utu na umri nilionao, kama nilivyokuambia na miaka 74, nimekaa na watu wengi. Hakuna kiongozi, ni miongoni mwa viongozi nilioona ni shupavu na ni hodari. DC alichokuwa anafanya ni kuhamasisha na kuelimisha, tupendane, tuwe kitu kimoja, baadaye tutamuona Mungu. Ndicho ninachokifahamu tu alichokuwa anafanya. DC kamwe hakumpiga. Na kama angempiga wakati nilipoingia yeye ndio alikuwa mlangoni, ningeona hata anatoa machozi au nini. Sikuona kitu chochote au dalili ya fujo, na watu walikuwa wengi mle ndani kwa hiyo ofisi ya DC.
Mwisho kabisa, kikao chenu kiliishaje sasa?
Kikao chetu kiliisha kwa kusema kwamba mama huyu Rosalia anaambiwa kwamba mwanao anaendelea, wana njia nyingi, yule Matei anamtishia sana huyu mama. Aliambiwa aende akafungue ripoti. Na yule mama aliambiwa yule mwenye cheti, askari alikuja wa kike na kiongozi mmoja wa polisi, nafikiri mkuu wa kituo, akaambiwa aende na yule mama ili kama ni cheti akatolewe kule. Lakini pale alikataa kama nilikuta haya yote tena kwamba hata kitoa.
Okay. So watu walioamini kwamba Rosalie, amini walioamini Gertrude alipigwa na kutokana na DC, na DC alikuwa na lugha ambazo sio nzuri, una lipi la kuwaeleza? Maana nyinyi ukoo wenu ndio umeleta haya yote.
Nataka niwaambie wanadamu wote, kama inawezekana kunielewa wanielewe, na watu tumuogope Mungu. Kiongozi kama yule mbele ya watu wengi kama wale, alitumia busara yake kuelimisha, na wala kamwe hakupiga mtu wala hakutukana mtu. Ni kiongozi ninayemheshimu mno na busara yake ni kubwa sana kwa umma huu.
Na angekuwa amepiga ungetuambia au unamuogopa?
Mimi kwa umri nilionao, kwanza si dada yangu, na wazi kabisa ningekwambia DC ni mtu mbaya na amempiga huyo dada yangu. Tena nisingesema amempiga kofi moja, ningesema 10.
Haya, mwisho kabisa, kipi kifanyike? Unaiomba nini serikali, unaiomba nini jamii juu ya hichi kinachoendelea dhidi yenu, lakini tayari DC amehusishwa hapa?
Naomba Mungu amsaidie watu wasimuelewe DC wa watu vibaya. Ni DC wa kusaidia watu. Kwanza yeye si Mchaga wala sio ukoo wa Washio. Yeye kazi yake alikuwa na suluhisha, lakini watu wamuelewe ni usuluhishi. Na Matei kwa tabia yake yeye ya Chadema alionayo, anapenda tu kuhakikisha. Na pia unajua Matei angepata nguvu, DC akapata likimpata lolote, atakuwa ameipa pia nguvu chama chake. Na anatumia kofia hizo cha chama kuhakikisha anamuonea huyu DC wa watu bila sababu yoyote. Hakuna mtu aliyopigwa jamani.
Ndiyo kaka.
Ulikuwepo ofisini kwa mkuu wa wilaya lini aliyekupiga?
Huyu kaka huyu aliyenipiga.
Ndio.
Nilipokuja hapo akawa amenitua kwa maneno na matusi, nilishindwa hata kujua ni siku gani, lakini kaka Salva ndio anajua.
Kaka Salva, wewe haukumbuki kabisa?
Sikumbuki, kaka Salva ndio anajua kwa sababu yeye ndio anajua mbinu zote. Nilivyoitwa hapo yeye anajua, ndio wao huyo mkuu ndio aliyemwambia kwamba mtafuteni huyo Gertrude alete hicho cheti kaka.
Sasa Rozi anasema kwamba wewe una shida ya akili. Wakati mdogo
Ndio.
Baba yako na mama yako walikuwa wanagombana, kwa hiyo ikapelekea wewe kuanguka na kupata shida ya akili, lakini pia unakunywa sana pombe kiwango ambacho unatumiwa na kina na hawa watu uliowataja kumchafua DC, na hakukupiga wala hakukutukana.
Sasa kaka, tafadhali kidogo, ili kumkamata vizuri huyo dada, ngoja nimpe bwanangu ndio muhusika na kaa naye tangu alivyonioa mpaka sasa hivi, aseme ukweli kama mimi natumia pombe yoyote.
Na katika yani tofauti na hivyo, umewahi kupata hiyo changamoto ya akili?
Hapana kaka, mimi sina changamoto ya akili maisha yangu yote.
Sasa inakuwaje usahau hata siku ambayo ulienda ofisini kwa mkuu wa wilaya kama akili yako haina shida yote?
Mimi kaka, mimi niliitwa na huyu kaka akiwa kaka yangu Salvatori pamoja na huyo Matei.
Ndio.
Wakaniambia umeitwa hapa kwa ajili ya kuja kupewa cheti, kutoa cheti cha bibi. Na ninachoomba, naomba na kaka Salva awe katikati yangu aeleze ukweli. Mimi nilipokuja hapo, huyo kaka alinipokea na makelele, matusi ya kutosha na hicho kipigo, na hawa kaka walikuwepo.
Alikupiga maeneo gani na maeneo gani?
Alinipiga kofi la nanili, alinipiga kofi la shavu Na akanipiga kofi la mkono wa kushoto begani.
Okay. Sasa Gertrude, mbona kwenye mahojiano mengine unasema alikupiga tu begani, hapo umeongeza kwenye kofi la kwenye shavu.
Ndio.
Hiyo si dalili kuonekana kwamba labda kweli una tatizo la kutokumbuka au akili haiko sawa sawa?
Mimi kaka, kweli mimi nasema ukweli. Mimi naomba kama hichi kitu hakiwezekani, kuna watu niliokuwa nao hapo na watu hao ndio walioniita kuja kuleta cheti na kitu alichonifanyia huyo kaka, mimi nasema ukweli. Kama yeye hatasema uongo nitamwachia Mungu, lakini alichonifanya sio sahihi.
Sasa changamoto tulitaka
Gertrude, ilikuwa siku gani?
Tarehe na siku.
Ndio.
Sasa huoni kwamba kuzijua hizo tarehe na siku watu wanaweza wakaamini kwamba wewe akili yako haiko sawa kama ambavyo dada yako anavyodai?
Ni kama madai ya kwangu haiko sawa kaka, mimi sijamuua mama, yeye ndiye aliyemuua mama. Ninachoomba ni hivi, wale mashahidi wawepo, waletwe wale walionichukua na kunipeleka pale.
Na baada ya kupigwa na mkuu wa wilaya, labda ulienda hospitalini na kutibiwa?
Nilitibiwa kivyangu kwa sababu mimi ndio natumia dozi na niliyenunua ni mimi, hamna chochote Rozi aliyochangia wala huyo mkuu wa wilaya. Na mimi nimemwachia Mungu, bali ninachotetea ni haki ya mama yangu. Kwa nini amuue mama yangu?
Okay, ulitumia dawa gani ambazo zimekusaidia labda kupunguza maumivu?
Yeye hajafanya maovu yoyote. Mimi tuyaache hayo kwa sababu ameshafanya alilolifanya huyo mkuu wa wilaya, sio vizuri. Hata mimi ni mke wa mtu, mwacheni akae kama alivyo. Mungu atadai haki zangu.
Gertrude, nauliza, umesema umetumia dawa baada ya kupigwa na mkuu wa wilaya. Umetumia dawa gani?
Ndio, nimetumia dawa kwa sababu mshipa wa shingo ulikuwa unaniuma kwenye shavu na ili bega. Nilitumia dawa kwa sababu kuna mahospitali. Hawezi kuniambia kwamba nilitumia dawa gani kaka.
Yaani dawa gani ambayo
Kama ni cheti cha hospitali, nimetumia dawa nitakileta.
Sasa mimi nataka tu uniambie ulitumia dawa gani kama uliumia kwa kiwango hicho? Ya kupaka?
Nilitumia tu paracetamol, amoxicillin, dawa za kawaida kaka. Mimi nikaishi zangu.
Ulitumia paracetamol na amoxicillin.
Amoxicillin ya kupunguza maumivu, ninapoendelea kuishi ndio hivyo hivyo.
Na dawa ya kupaka?
Ndio.
Ulipaka sehemu gani ambazo ulipata maumivu makubwa?
Mimi nilienda hospitali kaka nikatibiwa, na hospitali yenyewe si iko hapa kaka yangu. Mbona maswali yananifuata mimi wakati walionitoa hapa ni watu wengine? Wale ndio wanatakiwa waulizwe, sio mimi.
Sawa, mimi nilitaka nifahamu kwa sababu paracetamol ni ya kunywa, nyingine ni nini? Panadol umesema eh?
Na dawa za kuchua.
Kwa hiyo ni paracetamol, Panadol na amoxicillin.
Na dawa za kuchua.
Na dawa za kuchua ambazo ulipaka sehemu gani ambazo ulikuwa umeumia sana?
Sehemu ya ili bega la mkono wa kushoto na huo mshipa uliokuwa unaniuma.
Mshipa upi tena sehemu gani?
Shavuni.
Shavuni kulikuwa kuna mshipa eh?
Ulikuwa unaniuma baada ya kunipiga hilo kofi.
Na ilikuwa ni kofi la upande wa shavu la kushoto au kulia?
Kushoto. Akiwa ananiambia kaa chini, sitaki uongee na mimi, mpumbavu mkubwa, unavaa rozari kama mtu. Mnyama mkubwa wewe, unamdhulumu dada yako shamba.
Na hilo kofi la upande wa kushoto liliacha alama eh?
Imeshavutika mkukani, sinatumia dozi. Kani tangu ile kipindi mpaka sasa hivi itakuwa hiyo alama iko tu bado kaka, imebaki hapo. Ndio kaka.
Mtu akisema wewe ni muongo kwa sababu mara kwanza ulisema umepigwa kofi la kwenye bega na sasa hivi unasema umepigwa kofi la kwenye shavu, huyo mtu atakuwa anaongea ukweli?
Kaka, nikwambie kitu. Rozi alikuwepo na ndiye aliyekuja kunishtaki hapo, na niliyepigwa ni mimi, na mashahidi Salva na huyo Matei walikuwepo. Tulipokuwa tunazungumza sisi tunataka kuzungumza, tunanyimwa tusiongee na mkuu wa wilaya, bali mimi ninaomba tu mashahidi wawepo. Mimi si nitaweza kuongea ili tatizo ni mashahidi wawepo, wale walionipeleka pale.
Ambacho mimi nataka nipate uhakika ni kwamba ulipigwa kwenye bega peke yake au na kwenye shavu? Maana kina Salva pamoja na wewe mwanzoni mlisema ni kwenye bega peke yake, lakini sasa hivi umesema na kwenye shavu. Kwa hiyo nitaka nipate huo uhakika.
Alinipiga kwenye shavu baada ya kuona namjibu mara ya pili, akaniambia ondoka mpumbavu mkubwa, naweza nikaua mwanamke wa mtu hapa nikafukuzwa kazi.
Kwa nini mara kwanza ukusema? Kwa nini mara kwanza wakati unahojiwa na waandishi ukusema hivi?
Ni pale mahali mshtuko ulikuwa unanisumbua sana kaka, yani nikashindwa kuelewa kwa nini hao watu wananiita nyumbani kwangu naenda kupigwa mimi.
Kwa hiyo ulikuwa
Huyu Rozi ananihitaji nini?
mara ya kwanza kichwa kilikuwa kimevurugika kidogo.
Kichwa kilikasirika, mambo yalikuwa mengi, nikajiuliza nimekuja nyumbani salama, walikuwa wanahitaji kitu fulani, nimekataa, kwa nini anifanyie haya kaka?
Baada okay. Kwa hiyo baada ya kufika kwa hiyo baada ya kutulia ndo unakumbuka kwamba ulipigwa na kwenye shavu.
Ndio kaka, kwa sababu mimi nina uchungu moyoni, kwa niite nyumbani wanipige mimi, niliwakosea nini mimi kaka?
Sasa kabisa. Sasa na kina Salva nao watakuwa sasa hivi kichwa kimetulia, wanaweza wakasema na wenyewe pia ulipigwa kwenye shavu, maana na wenyewe wanaishia tu kusema ulipigwa kwenye bega. Halo Salvatore.
Halo.
Habari kaka.
Salama.
Alimpiga maeneo gani ya mwili wake Gertrude?
Alimpiga maeneo ya begani kwenye bega upande wa shingo hivi.
Peke yake sehemu hiyo tu.
Ndio.
Hakumpiga kwenye shavu?
Hapana, ni kwenye bega.
Maana Gertrude anadai amepigwa na kwenye mashavu.
Maana mimi inawezekana kwa sababu mimi nilivyomwona alimpiga ile kibao kimoja, mimi niligeuka nikaangalia sehemu nyingine kwa sababu nilijisikia vibaya.
Kwa hiyo baada ya kugeuka pembeni ukasikia kampiga kibao kingine au kilibakia kwa hicho kimoja?
Sasa mpigwaji si ndo anajua.
Okay, lakini wanadai pia kwamba wewe ni Chadema unatumia swala hilo kisiasa kumchafua mkuu wa wilaya.
Mimi nilifika ofisi ya mkuu wa wilaya kwa barua maalum. Sijafika ofisi ya mkuu wa wilaya labda useme kwamba mimi ndo nilienda kutafuta maneno kwake. Nilipewa barua na bahati nzuri ile barua ninayo.
Na ni kweli wewe ni kada wa chama cha Chadema?
Hayo ni mambo mengine, lakini mimi siko anavyofikiria yeye. Mimi niko kwenye, mimi ni mwenyekiti wa ukoo.
Okay. Na mgogoro wa shamba linaloelezwa wewe na Rosalia mnagombea ni kweli?
Sikiliza. Eneo la shamba analodai Rosalia ni mali ya Joseph Bikimini. Upande wa kaskazini ndio kuna eneo la mama yake. Pia hakuna shida na eneo la mama yake.
Okay, sawa. Mwisho kabisa, labda maelezo yenu kupishana ya kwako na ya Rosalia na mlikuwepo ofisini, hii inaleta picha gani? Kwamba taarifa yenu ni ya uongo au ni ya kupikwa au ni ya ukweli?
Taarifa ipi hiyo? Taarifa ipi ya uongo?
Hiyo ya kupigwa, maana Rudi anasema alipigwa kwenye bega, mara alipigwa kwenye shingo.
Na mimi nimekuambia na mimi nakwambia alipigwa kwenye bega. Sasa kama alirusha kofi la pili mimi sijui alipiga wapi, lakini mimi nilivyomuona amempiga ile kofi moja niligeuka, sikutaka kuangalia anachotaka kufanya tena.
Na watu walikuwepo wengi pale ndani.
Nilikuwa mimi na kaka yangu na baadhi ya watu wengine alikuwa amewaita, na baadaye ndo alimuita RCO, sijui RCO sijui OCD, akaja pale akamwambia mchukue huyo. Akaja na dada mmoja ambaye ni askari, akamwambia mchukue huyo, akaondoka naye. Basi na yeye akatuambia bana, kesi yake imeisha na sisi.
Unafahamu kwamba Gertrude ameenda hospitali kutibiwa na anatumia dawa?
Gertrude baada ya kutoka polisi mimi sikuonana naye tena leo. Ni sasa hivi ni leo nimeambiwa muda wa saa 5 nimtafute niende naye pale polisi, kuna kitu anataka kuhoji.
Hello.
Halo Mheshimiwa DC.
Naam.
Mimi naitwa Korumba, napiga simu kutokea Global TV.
Unasema?
Naitwa Korumba, ni mwandishi wa habari, napiga simu kutokea Global TV.
Msaidie nini?
Mheshimiwa DC, nimepiga kupata taarifa ya tukio ambalo limeripotiwa kwenye baadhi ya vyombo vya habari juu ya wewe kutuhumiwa kumpiga mwananchi anayefahamika kwa jina la Gertrude aliyekuwepo ofisini kwako. Sijui lina ukweli kiasi gani hilo?
Hakuna ukweli wote. Kwanza nasikitika sana kwa nyinyi vyombo vya habari ambavyo mmekuwa mkitoa taarifa bila kupata ukweli na kumhukumu mtu. Lakini nipende tu kusema kwamba Gertrude sikumpiga na wala sikumgusa, na bahati nzuri kulikuwa na watu wengi, viongozi mbalimbali, na baada ya kuita pande zote. Na mimi wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba natatua kero za wananchi, na ndio maana alivyoleta malalamiko Rose, sikutaka kusikiza upande mmoja, ibidi nilete pande zote na wahusika kutoka hospitali ya Maoezi, lakini pia Rita ambako anashughulika na hilo vibali vya kifo. Kwa hiyo hiyo kilichotungwa, kwanza mimi ni nasikitika sana kwa nyinyi watu vyombo vya habari kunihukumu bila kujua upande wangu wa pili. Nashukuru angalau umeweza kuchukua hata initiative ya kuniulizia, lakini ukweli ni kwamba yeye ni mwananchi wangu, nimekuwa na kesi nyingi, lakini sikumpiga. Ni nia ovu tu ya kunichafua ambayo unaona iko pia hata kisiasa huko, kwa sababu mmoja wa waliohojiwa siku ya kwanza mwanasheria ambaye ni katibu wa ukoo alitoka hapa akaenda kwanza kwenye ofisi za Chadema na picha zipo, na baadaye ndio statement hiyo ikatoka akishirikiana na baadhi ya waandishi ambao si waaminifu. Asante.
Labda ilitokea nini sasa, kwa sababu maelezo ya ziada katika hicho ambacho kinaelezwa kwamba ulimpiga, uliamrisha jeshi la polisi limkamate na kumpeleka korokoroni kwa maana ya kumshikilia kwa muda wa masaa 24.
Hapana, si kweli. Yeye alivyokuja, alivyokataa, nilimwita OCD kwamba hiyo ni document ambayo kama nimemwita kwa barua, alivyokataa nikamwambia basi mchukueni mkamhoji. Na alipofika kule alitoa hiyo document, hakukata zaidi ya saa moja, hata ndani hakuweza kunani. Lakini alipofika tu baada ya OCD kusema nimeshatoa, yeye hakutaka kutoa mbele yako. Lakini document ilitoa kwa ajili ya kubalance, kwa sababu tayari kuna njia huko ambayo yani kibali hicho cha mazishi kitaka kutumika tofauti. Kwa hiyo sikuweza kumpiga, lakini alipofikishwa pale naambia basi kama ameshatoa mwachieni. Lakini
Okay, labda mwisho kabisa taarifa hizi zimeleta changamoto gani kwako? Kwa sababu umeanza kwa kulaumu kwamba kuna wakati tumefanya baadhi ya vyombo bila uweledi. Hiyo imekuletea shida yoyote katika utendaji wako?
Yeah, of course no, yani haijaniletea shida katika utendaji wangu, ni wajibu wangu na kiapo cha kufanya kazi katika mazingira tofauti. Kuna kulaumiwa, kuna kutukanwa, kuna kudhalilishwa. Of course wamenidhalilisha na jamii kwa sababu wameangalia upande mmoja bila kufuata ukweli. Lakini kama kiongozi nafikiri taratibu za kisheria zitafuata kutokana na huu upotoshaji, kwa sababu nafikiri taarifa inajieleza wazi, nimehukumiwa bila kupata ukweli katika hivyo vyombo. Na hii tujitahidi sana vyombo vyetu vya habari visitumike, maana imekuwa ni fashion sasa hivi kumchafua mtu imekuwa ni utaratibu unaonekana kawaida. Lakini mimi nafikiri ifikie hatua sasa mamlaka zinazohusika na usimamizi wa vyombo vya habari zitoe adhabu kali, kwa sababu tukiachia hivi watafikia hatua ya kuzidi kuwachafua viongozi na hata kuwakatisha tamaa. Lakini kwangu sijakata tamaa na nitaendelea kufanya kazi bila uoga na bila matendo, nitawasaidia wananchi kama inavyotakiwa.
Nikushukuru sana Mheshimiwa DC.
Asante.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.